Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata,
Yeah, ebana ni siku nyingine tena, wakati mwingine au vipi, kutoka kwenye TV namba 1 Tanzania, TBC2. Mimi naitwa Msiri Brain Brain, hii hapa ni Msiri na Wana. Ebana, jashtua washikaji zako, ambie bwana ile kipindi namba 1 Tanzania, Msiri na Wana ndio kwanza kinaanza au vipi bwana? Ebana, leo tuna madini mengi. Leo tunaenda kuonana na washikaji tofauti tofauti, wana tofauti tofauti ambao wanapiga michongo tofauti tofauti tofauti. Tupo wapi? Tupo Makumbusho, chimbo fulani hivi ambao lina opportunity nyingi sana za wewe kufanya maisha yako yabadilike. TBC2 kijanja zaidi, mimi naitwa Msiri Brain, Brain Brain. Au vipi bwana? Leo niko kwenye chimbo la Makumbusho hapa. Wanangu kibao wanafanya mitikasi yao hapa. Twende tukacheki nini ambacho wana wanacho, nini ambacho wana wanakifanya, au sio bana? Mimi naitwa Msiri, narudia tena, naitwa Msiri Brand, balozi wa wana. Ukiniita Msiri Bring Bring kosei. Big shout out kwa mwanangu Duso, duka liko pale Bamaga opposite na chuo cha ustawi, ndo amenivalisha juu mpaka chini, na wewe unaweza ukatokelezea pale ukavishwa pamba fulani hivi. Duka namba 1 Tanzania na Dar es Salaam la kuuza mitumba original classic kabisa. Umeona ninavyong'aa eh? Shondo kwanza inaanza. Picha linaanzia kwenye njia inatoa. Twende kaone njia gani ambayo wana wameichagua kunusuru maisha yao. Maisha si wewe bwana. Katika vitu vya kuzingatia ni akili mbili. Umeona hapa uhitaji uchizi hapa. Kwenye kuvuka barabara lazima una akili timamu.
wana wapambanaji, wana watafutaji.
Bana, ameshadondoka Makumbusho hapa, sehemu fulani ambayo ina opportunity nyingi sana za wafanyabiashara tofauti tofauti. Segment ya kwanza ni njia inatoa. Kuna wanangu kibao wanaamini kwenye njia zao za utafutaji, kuna wanangu kibao wanaamini kwenye njia ambazo zinaweza kuwafungulia fursa tofauti tofauti. Njia inatoa. Na leo tuko na mama la mama. Na kuaje kama kawa.
Safi kama kawa.
Mimi bwana waga simpagi mtu pole kwenye kufanya kazi.
Ndiyo,
Kwa mimi waga nasemaga hongera kwa kufanya kazi.
asante.
Naomba nikutue kwanza tupige story. Mama mpambanaji, ila ni mwanetu pia kwa sababu amehusika kabisa kwenye segment ya kwanza. Leo tunafunguliwa na mama. Wakina mama nyinyi mnaweza.
Ndiyo, tunaweza.
Na ndio maana tumeachia nchi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mnatuongoza vizuri, mnatupenda. Jipigeni makofi basi. Tukae basi hapa, mimi sitaki kuchosha sana. Unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Hamisa.
Dada Hamisa.
Ndiyo,
Leo umetufungulia kipindi kwenye Msiri na Wana.
ndiyo,
Tunasema asante sana.
nashukuru.
TBC2 inakupenda na inakujali sana.
Ndiyo.
Hii njia ambayo umeichagua kwenye maisha yako dada Hamisa, unaamini kabisa inaweza kuwa solution ya maisha yako?
Hapana, sio solution ya maisha yangu, lakini kwa sasa hivi kwa mahitaji nilokuwa nayo inanisaidia kwa kiasi kama 40% nanufaika na biashara hii.
Kwa ina maana inasaidia.
Inasaidia kiasi, haikizi mahitaji yangu yote, ila kwa kiasi inanisaidia.
Sasa tunafanyaje sasa ili kusaidie zaidi? Na ulifikiria nini mpaka kuchagua hii njia ambayo inakusaidia 40%? 40% kwenye maisha ni nyingi dada Hamisa.
Ni kweli ni nyingi, lakini kutokana na mahitaji yangu, kwa sababu mahitaji yangu ina maana naweza nikasema ni 100, lakini madogo madogo ninapata.
Ndio.
Biashara hii inanisaidia, napata mlo wa siku. Mimi ni mama wa watoto wawili na ninasomesha watoto wangu kwa biashara hii hii.
Hongera. Hongera.
Nimepanga, ninalipa umeme, wanangu wanavaa. Kwa hiyo ni biashara ambayo naweza kusema inanisaidia kiasi, ila ninaifanya kwa sababu bado sijapata ule mwanga, sijapata uwezeshwaji. Ningepata uwezeshaji labda ningefanya biashara yangu kwa ukubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi kama unavyoona natembea kwenye deli, lakini nikija kupata kwa mfano labda mtu au mdhamini wa kunidhamini kuniwezesha mimi, naweza nikafanya biashara hii kwa ukubwa, kwa sababu biashara mimi ninaijua vizuri, biashara ya juisi. Lakini nikipata sehemu nzuri na nikapata pesa ya kunitanua kibiashara, naweza Nikafanya mambo makubwa kupitia hii juisi.
Kama dada Hamisa ameweza kuchukua deli, hili deli shilingi ngapi?
Deli linauzwa shilingi 6,000
Na ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
wa shilingi 20,000.
Alikuwa na 26,000. Mama watoto wawili. Akaingia zake makumbusho hapa. Na sio makumbusho tu, anazunguka makumbusho nzima hadi Mwananyamala.
Naenda mpaka Mwenge, Vinyago yote naenda mimi. Kijitonyama huko kote, wapi Mlalakuwa kote naenda.
Njia inatoa 26,000, ndo anawezesha kulipa kodi, anasomesha watoto wake. Kwa siku dada Hamisa, unauzaje uzaje sasa? Tuichanganue sasa, hebu tuangalie tunafikiaje malengo yetu.
Kwa siku inategemea, hii biashara ina changamoto moja. Biashara ya juisi inategemea na hali ya hewa. Siku kuna hali ya hewa nzuri, yani jua lipo na siku yenyewe imekaa vizuri, mimi naweza nikauza juisi hata 100 kwa siku,
Na juisi chupa moja unauzaje?
shilingi 500,
Kwa hiyo chupa 100 ina maana hapo tunaitengeneza shilingi ngapi jamani, watu wa mahesabu?
50,000,
50. Dada Hamisa anatengeneza shilingi 50,000 kwa mtaji wa shilingi 26,000.
26,000.
Hongera sana dada Hamisa.
Asante.
Sawa, sasa unatumia njia gani sasa kuweka pesa zako?
Mimi ninacheza mchezo.
Hapo kwenye michezo. Hebu niangalie vizuri kwenye michezo hapo. Ehe, twende sawa.
Ninacheza mchezo ambao mchezo huo kila siku ni shilingi 2,000. Ndo natunza hela zangu kupitia njia hiyo, njia ya mchezo.
Michezo.
Kwa sababu kila siku ni lazima naenda napeleka hela yangu, napeleka hela yangu baada ya muda, na hata nikiichukua ile hela bado mimi nitalazimika kwenda kulipa zile hela za watu ambazo nimekusanyiwa, nimepewa. Kwa hiyo bado nakuwa sijapoteza wala sijatumia hela yangu kwa njia ambazo hazifai.
Michezo ni njia ambazo wanangu wengi sana, hata mimi nishawahi kuchezaga chezaga, alionikuta huko. Au Damisa naje kukuta kitu kwenye michezo.
Hapana, inategemea mchezo unaingia wapi na unacheza na kina nani, lakini ni mchezo.
Sawa. Lakini ni mchezo. Sawa. Wanangu wengi sana wanatumia njia zao tofauti tofauti za kuweka pesa, lakini sio salama. Na hawawezi huko sehemu anapoenda kuweka pesa bado hawezi kuwawezesha. Najua unaelewa nini ninachomaanisha, si ndio? Damisa, vipi kuhusu sasa mikopo? Kama unaingiza shilingi 50,000 kwa siku, ulishawahi kufikiria labda kwenda kukopa sehemu yoyote yenye taasisi rasmi labda?
Mikopo ina changamoto. Kuna mikopo hii ya kwetu ya mitaani kama mnaisikiaga, sijui ya kausha damu. Mimi kausha damu siwezi kukopa.
Au wale jamaa wanakupana na boda boda.
Siwezi kukopa, yani hata siwezi kukopa.
Damisa naogopa kausha damu.
Siwezi hata kidogo.
Ile kausha damu inakuwaje? Hebu nielezee sasa.
Ni mkopo wenye changamoto sana.
Inakuwaje? Hebu nielezee.
Kwanza mkopo ule unakopeshwa leo afu unaambiwa marejesho kesho.
Asante.
Yaani kitu hicho tu ambacho mimi kinanishinda. Sasa wewe umekopa leo, unapata wapi hela kulipa kesho? Sina maana unaanza kuitumia ile hela ulokopesha, umeifanyia nini? Mimi siwezi kukopa kausha damu.
Sasa ilikuwaje mpaka ikawa kausha damu? Wanadai vipi?
Sijui wenyewe kwa kweli, maana ile kweli kausha damu. Ukichukua hela kausha damu,
Utajua kama hujui.
hapana, mimi na watu.
Okay, sawa. Kupitia Msiri na Wana itakusaidia pia mambo mbalimbali, itakukutanisha na watu tofauti tofauti na inaweza kukusaidia kwenye kile ambacho unachokipata. Sasa unatamani nini sasa kukifanya kwenye maisha yako ya juisi? Unatamani baada ya miaka miwili sasa, leo unaonekana TBC2 au vipi? Mama anakuangalia hapa, mabenki tofauti tofauti anakuangalia. Damisa, hebu mwagika, nini unachotaka? Nafasi ndio hii hapa, shika maiki Damisa.
Yaani mimi ninachokitaka, kama kutakuwa na uwezekano wa mtu kutudhamini au shirika au serikali yenyewe kwa ujumla, nilikuwa natamani sana mimi nije niifanye hii biashara ya juisi kwa ukubwa na kwa kisasa zaidi, kwa sababu sasa hivi mimi nauzia kwenye vichupa hivyo, lakini natamani mimi niuze juisi fresh.
Chukua juisi zako kwanza hapa. Kwa hiyo juisi hapo umesema unauzaje?
Nauza chupa hii shilingi 500.
Nigee na mimi bwana nikusupport. Unajua sisi wana tunasapotiana. Tunaposema tunahitaji support ni kununua bidhaa za wanetu.
Wanazouza. Sio kusupport unataka bure, oh, nitakupost.
Sasa yani nauza hivi, lakini nauza hivi
Shika mic kwanza,
kwa sababu sina nini, sina miundombinu wanasema.
kabisa.
Lakini natamani mimi juisi yangu niiuze kisasa zaidi.
Kweli.
Niuze katika mazingira mazuri ambayo hakutakuwa na mtu mwenye mashaka na biashara yangu.
Kweli. Hapo juisi tamu hiyo. Unatengenezaje?
Natengeneza ndio hivyo, tunaweka embe, parachichi, viungo viungo kidogo.
We. Mwanangu juisi tamu sana. Sasa kama Dada Hamisa ameweza kutengeneza juisi tamu kama vile hii, anauza 500. Anaiuza 500. Au vipi bwana? Juisi nzuri bora. Na kunywa juisi ni moja ya afya. Sawa bwana. Tanzania yangu baada ya miaka miwili mbele, yani msimu awamu ya pili ya mama yangu Mama Samia akiwa madarakani. Leo dada nani? Dada Hamisa akiweza kupewa skills na target nzuri za kibiashara kupitia mataasisi tofauti tofauti, akamuona, tutapata matajiri wengi sana, tutapata wawekezaji wengi sana. Sasa juisi yake nzuri sana ndugu zangu. Dada Hamisa, umetisha sana. Neno lolote basi kwa mama, kwa serikali, hapo kwa TBC2. Maujanja, onyesha maujanja, onyesha wewe umeonyesha maujanja kwenye juisi, unashindwa kuonyesha maujanja. Onyesha maujanja hapo. Twende sasa.
Kwanza nashukuru sana TBC2 kwa kutuangalia na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Hivi sisi ina maana sisi ndo wanatupa na sisi sauti zetu zinafika kwa viongozi. Lakini pia kwa Mama Samia naye atuangalie na sisi. Kwa sababu hata tukisema kwamba hizo ni nafasi tutafutiwe, tupewe nafasi, sisi tunaweza kufanya mambo makubwa. Kwa biashara yangu hii hii mimi naweza nikaishi na watoto wangu na nikasaidia watu wengine kupitia biashara hii hii. Ni biashara ambayo inaingiza pesa kila siku. Kwa hiyo mtu asije akaidharau akaiona ndogo. Ukifanya bidii na ukiwezeshwa tunaweza. Ni hayo tu.
Asante sana bwana, hii hapa ni TBC2, Msiri na Wana ndo jina la kipindi. Njia inatoa. Dada Hamisa amechagua njia yake ya kuuza juisi, yuko door to door, border to border, anaingiza 50,000 kwa siku. Mdada kabisa mzuri, ana watoto wawili, weka katoto kamoja tu wako ndo amefanya kila siku hii. Ameamini kwenye kile ambacho anachokiweza. Ni rahisi sana kumsaidia dada Hamisa kuliko wewe ambao uko nyumbani. Chukua kile ulichokuwa nacho. Makumbusho hapo kuna nafasi na opportunity nyingi za wewe kufanya utoboe. Huyu sio mzee, unamwonaje? Una miaka mingapi?
31.
31 kabisa, bado mtoto mbichi kabisa dada Hamisa. Amepambana. Huyu ndo mwanamke wa shoka, mwanamke wa nguvu.
Natembea barabarani natafuta.
Hapo mtoto mzuri black color fulani hivi, amedamshi. Alafu kama tumependeza nichukue jimbo nini wewe? Jimbo lishachukuliwa kabisa.
Jimbo limechukuliwa.
Talipambania, nitalitoa madarakani mimi wewe. Nitalitoa madarakani. Oh. Anyway, bwana, maisha ni wewe na wewe ndo unaamua maisha yako unataka yaweje. Ameamua maisha yake yaweje, ametafuta njia yake na njia inatoa. Hii hapa ni Msiri na Wana, na wana ndio hawa hapa. E bana, twenzetu sasa kwenye mwana kajipata. Damisa, malengo yako yakitimia tu, ile sehemu kubwa ambayo unasema kwamba unataka utengeneze na nini, unaingia kwenye kipengele cha mwana kajipata, tunakuja kukupongeza sasa. Au vipi bwana?
Asante. Natamani sana iwe hivyo.
Ina itakuwa.
Amina.
Ukisema itakuwa na itakuwa. Ukisema inawezekana inawezekana.
Itakuwa. Inawezekana.
Wana wapambanaji, wana watafutaji.
Tangu dunia imeanza kuumbwa, Tanzania tumepata mtu ambaye ameshindwa ndo amepata mafanikio. Huyu si mwingine, anaitwa Mandonga Mtu Kazi.
Oi, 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 niambie mwana.
E bana, karibu sana kwenye Mwana Kajipata ya hapa hapa TBC2, kijanja zaidi. Tuna furaha sana kukukaribisha Mandonga.
Bwana one love sana, nashukuru sana kukaribisha, tuko pamoja.
Bwana Mandonga, umedondoka kwenye kipengele cha Mwana Kajipata. Karibu sana.
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupita kipindi hicho.
Hivi kweli wewe naongea na Mandonga kweli?
Ya Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani Mandonga ni yule yule Mandonga mtu kazi ni mtu anatokea mkoa wa Morogoro, na siku zote slogan zangu nilipoanzia katika C, never dry and the man don't cry.
Yaani mwanaume alili na bahari kauki. Ndio maana Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Eh bwana, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Yaani unataka unapigwa, hutaki unapigwa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Na ngumi yetu ile inaitwaje Mandonga bwana?
Ya ngumi sio moja, na slogan nyingi za ngumi. Nimeanza na ngumi ndoige, nimeanza na peresu peresu, nimekuja na sugunyo, sasa hivi nina ngumi mpya.
Inaitwaje ngumi mpya? Inaitwaje Mandonga?
Ngumi mpya inaitwa Kitimbu Yaya.
Unasema inaitwa?
Kwa hiyo ngumi inaitwa Kitimbu Yaya, ni ngumi yenye masakata mazito.
Asante sana Mandonga. Sasa twende tukamjue Mandonga vizuri, ametokea wapi na leo tunasherehekea mafanikio yake. Wewe ndio mwana ambaye tangu dunia imeanza umeweza kusherehekea mafanikio kupitia kushindwa. Inawezekana ungemdunda yule jamaa tusingeweza kukujua sana, lakini mzee wangu una mikwara mingi sana. Anyway, Mandonga ni nani, ametokea wapi? Tupate profile yake.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika wakati wake. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi elimu yangu Mwenyezi Mungu alinipa, nimesoma mpaka darasa 6, lakini kulingana na mipango ya maisha elimu yangu ikaangukia kwenye mchezo wa boxing. Maana nilikuwa ni mpiga debe, msafirishaji wa mabasi Morogoro Msamvu stendi, lakini mwisho wa siku nikaachana na biashara za mabasi, nikaendeleza kipaji cha boxing, mchezo wa ngumi. Wanasema siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unaweza kukutana na changamoto nyingi kwenye maisha, utapokaa kwenye level, basi changamoto zote ukaziona vitu vya kawaida, kwa sababu Mungu amekusaidia, ameshakuweka katika hatua fulani. Kwa hiyo mimi nawaambia siku zote katika maisha, yani wanasema hivi, unapokosea ndio unaweza ukapatia, na unaweza ukapatia kumbe ukawa umekosea. Kwa hiyo wanasema siku zote mvumilivu hula mbivu, na tusikate tamaa na maisha, tuwe na moyo, tuwe na imani na Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kabisa maisha hayataki kukata tamaa, inatakiwa tupambane mpaka mwisho, kama wanavyosema no pain no gain. Basi tuendelee kupambana na tuendelee kukaza ili tufike mbali zaidi.
Tuiweke sasa kibiashara Mandonga. Sasa hivi ushakuwa star wa East Africa na unaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, na katika mchezo wa boxing watu na wadau mbalimbali wanakutambua na wanatambua mchango wako. Kibiashara imekaaje? Hivyo.
Wanasema siku zote, unajua siri ya maisha anakuwa nayo mtu anayo moyoni. Kwa hiyo endorsement yangu mimi kumwambia mtu labda kiwango gani naweza nikapatikana kwenye show yoyote, nitakuwa na kudanganya. Ni vitu ambavyo mtapokutana na promoter, tutapokuwa tumekaa chini tumeelekezana, basi ndio atakuwa anajua kwamba Mandonga mtukazi tunaweza tukamthamini kwa shilingi ngapi, na anaweza akacheza pambano lake au show yake yote akacheza kwa shilingi ngapi, au special appearance anaenda kwa shilingi ngapi. Kwa sababu na mimi na utaratibu wangu huwa pia na management yangu ambao ndio wao wanaweza kukaa chini na wakafanya makubaliano kama hayo na wakaweza akatoa maelezo kama hayo. Lakini Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, mimi nafanya kazi ikawa tutapokaa chini mezani na tutapokuwa tumeongea. Unajua katika maisha wanasema siku zozote kila mwanadamu ana maumivu yake na kila binadamu ana subira yake. Hasa subira yangu mimi haipo katika kuweka hadharani jambo langu lote. Yaani zaidi ya kujua kwamba bondia tajiri, bondia mwenye mwelekeo ni Karim Mandonga Mtukazi, na Mandonga Mtukazi anacheza kwa thamani kubwa pambano lake lote la Tanzania na la nje ya nchi. Lakini kusema shilingi ngapi Mandonga anapigana au Mandonga ukimfuata lazima uwe na kiasi gani, hapana, huyo anakuwa sio mtu kazi. Mtu kazi ni yule mtu ambaye anaweza akaa na wewe mkakaa secret mkayajenga bila kuonekana. Zaidi zaidi hapo, ukitaka uongee mengi kwenye dunia, nadhani unajua hakuna mwanadamu anaopenda afanikiwe mwenzie na hakuna mwanadamu anaopenda yeye akose. Kwa hiyo tutabadilisha, tukaribishane ugeni kwenye maisha bila sababu yoyote. Kwa hiyo ugeni hauna sababu bwana. Yaani kikubwa mimi nachowaambia cha kwanza, yoyote yule anataka kupita njia kama za Mandonga, cha kwanza awe na nidhamu kwenye familia yake, babake, mamake, na mtu yoyote anamuona mkubwa anaofanana na mama ajue ni mama yake, anaofanana na baba ajue ni baba yake. Cha kwanza ni nidhamu. Cha pili, nidhamu hiyo ipeleke mpaka jimu kwa mwalimu wako. Mwalimu naye mheshimu kama mzazi wako. Baada ya hapo, mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu atakupa. Na lazima uwe na subira kwa uvumilivu wa maisha, utapata tu. Hakuna binadamu anaokosa. Kama anakuwa na uvumilivu, anakuwa na subira, anakuwa na nidhamu. Kwa hiyo mimi usia wangu mkubwa, kijana yoyote anataka kufanya kuwa kama Mandonga, anataka kupita njia za Mandonga, awe na subira, awe na kudra na Mwenyezi Mungu, awe na nidhamu na mtu yoyote. Heshima ndo kicha bure, hamna kitu chochote.
Basi big time sana mwanangu Mandonga, hongera sana, sisi kama wana tumekupitisha na karibu sana hapa hapa TBC2 show namba 1 ya wana wote ambao tunawapush wanetu wapige mchongo, tunawapush wenye mchongo waendelee kukaza E bana, na wewe kama unapiga michongo mingine huko ukikaza utakuwa kama Mandonga. E bana, Mandonga big time mzee wangu.
Bwana, mimi nashukuru sana Msiri na Wana, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kipindi hiki kuweza kuhoji Karim Mandonga mtu kazi. Na washukuru TBC kwa kutokea vyombo vya habari na habari zetu zikafika kila sehemu na wengi wakapata kuziona. Natoa shukrani kubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Karim Mandonga mtu kazi. Na ahidi kabisa mama yangu Mungu anaponisaidia na kwenda kupigana nao, kupigana Zanzibar. Kwa hiyo kuna ngumi nitaitoa inayotoka kijijini kwa mama kabisa, nitaitangaza hiyo ngumi na waenda kupigana Zanzibar, na hiyo ngumi itakuwa imezaliwa kwa mama, alipotoka mama ndo ngumi hiyo imezaliwa.
Na hicho ndio kinachokusaidia Mandonga. Anyway, neno lolote kwa wana, neno la mwisho unawaambiaje wana?
Neno lolote kwa wana, naombea kila heri na wao naombea kila heri kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awape nidhamu, Mungu awape nguvu, na wao wawe na nia ya kufanya michezo ya aina mbalimbali, ikiwa mpira, basketi, ngumi, mashindano ya baskeli, ya riadha, ya michezo ya magari. Kwa hiyo yote Mwenyezi Mungu atupe baraka, na wana wajue kabisa Mandonga ametoa shukrani kubwa kwao wanavyomsupport, na mimi natoa shukrani wanavyonisapoti, na wao pia wafike mbali kama mimi.
Aina noma mwanangu, big time sana Mandonga, Mungu akubariki sana.
Wana wapambanaji.
Tumetoka kucheki mwana kajipata. Mwana kajipata maana yake ni kwamba wewe ambaye unapiga mchongo na mchongo wako ukitiki na mchongo wako tukaupokea na ukawa mkubwa, ina maana kwamba umekaza, lazima utakuwa umeshajipata. Na kama ukijipata kupitia TBC2 tunakuja kukupa mashavu kabisa, au vipi bwana? Mwana akajipata ndio hapo imeisha. Sasa hivi tunaenda kwenye mchongo wa mwana.
Oya wanangu, mambo vipi? Mimi kwa majina naitwa Tizo Baja. Mchongo naofanya ni huu wa kuuza mtumba. Hii biashara mtumba nilianza mwaka 2014. Wakati huo nimetoka kumaliza form 4, mzee mzima nikawa nimezungusha nimepata zero. Sema nikaona sio kesi. Kusoma tu sio shida, nikaamua nijichanganye na mtumba. Mimi nilivyoanza nilianza kama nimeajiriwa kwa watu. Mchongo nikawa naupiga kama hivyo, napiga debe kama kawaida. Lakini nikajiongeza kwenda hivyo mdogo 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 mdogo. Baadaye nikaja kuanza na changu. Nilipoanza nao nimeanza na mchongo, nimeanza sio hela nyingi sana. Mtaji nilikuwa nimeanza kama na 100,000 laki na nusu. Lakini ikawa mdogo mdogo hivyo hivyo mdogo mdogo faida zinapatikana. Umeona? Faida zinapatikana, tunaenda hivyo mdogo mdogo mpaka hapa nilipofikia. Pia kingine kwamba tunapambana sana, lakini najua serikali yetu ya Mama Samia ina support vitu kama hivi. Ni kukopa mkopo, lakini tunashindwa njia za kupata mkopo. Japo Mama Samia tumesikia amezungumzia sana mikopo kuhusu wafanyabiashara wa machinga. Kikubwa ndo ni hicho. Biashara kwa siku inategemea, sababu kuuza laki, laki mbili ni kawaida, inatokana na mzunguko wa wateja unavyokuwepo, au vipi? Hii mzee inanisaidia sana, sio kidogo, sababu inanisaidia kulipa pango la nyumba, kulisha familia, watoto kwenda shule, watoto kuvaa, wakiumwa kwenda hospitali. Hii biashara ndio inanisaidia hivyo. Na mke mmoja na watoto wawili. Watoto wote wawili wanasoma, mmoja yuko darasa la 4, mmoja yuko nursery school. Kwa siku iko hivi kwamba unapopata pesa, mtu yoyote lazima kuna kiasi lazima ukiweke, kuna kiasi cha kupata tena mzigo mwingine, cha kulaza 50,000 inawezekana kabisa. Ni hiyo ina maana sio kwamba tunaweka kwenye kibubu. Kuna mitandao ya simu unaweka kwenye simu. Akaunti benki, kusema ukweli akaunti benki bado sijafungua. Kwenye kufungua akaunti sijafungua kwa sababu huwa kwenye process hizo sijui chochote yani. Ndio maana ningejua process, yani kwenye hizo process za mikopo zisiwe ngumu sana kwa upande wetu, kwa sababu hizo pesa tutakazopata sisi zitatusaidia sana. Kwa sababu baada ya miaka miwili mimi najiona mtu mwingine yani mkubwa sana, sio kama hivi nilivyo, kwa sababu nilivyoanza nilikuwa sio hivi. I said ndoto nilikopo nayo mimi sasa sio kuuza tena hizi. Yani mimi ni ndoto zangu za kufungua mabalo ya hizi, sio hizi. Semi nashukuru sana, nashukuru Msiri na Wana kunitembelea katika biashara yangu. Natumai kwamba watu wataona hii changamoto tunazopitia, kazi zinavyokwenda. Mimi na imani PC2 na Wana.
Oi, e bana, TBC2 kijanja zaidi. Hii hapa ni Msiri na Wana. Oh, niko makumbusho wanangu.
Oya, wanangu, ndo kitu ambacho unachokifanya wanangu kibao ambao umecheki wakiwa wanapambana na maisha yao. Na mimi niko kwenye daladala fulani hivi. Oi, dada inaenda wapi? Inaenda Kariakoo. Dubai ya Tanzania. Bando
Wana wapambanaji, wana watafutaji,
show inaitwa Msiri na Wana kutoka TBC2. Nadhani umeshare mawazo, ukombozi wa kifikra ambao ndio tunaofanya au vipi bwana? Napozungumzia Msiri na Wana ni ukombozi wa kifikra. Wanangu, tufanye kazi. Wanangu, unaposema kwamba kazi hamna, wanangu hao hapa wengine niko nao maskani, wametengeneza maskani yao lakini wanapumzika, wapo kazini pia. Vipi kuhusu wewe? Unafanya nini? Una uwezo gani? Mwenyezi Mungu kila mtu duniani hapa amempa uwezo wake wa kufanya. Kwa hiyo kaa, jitafakari, angalia nini ambacho unaweza kukifanya. Ukifanya, sisi tutakufanyia pia na wewe kukupush kufika sehemu ambayo unataka kufika. Mimi naitwa Msiri Brain, Msiri na Wana ndio hii hapa kutoka TBC2 Kijanja Zaidi. Tuchekiane next time au vipi eh? Bye bye. Asante pia kwa Sele, asante sana. Tandale Magomeni Kinondoni Masaki.
ABMP.
wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata,